Tumekusanyika kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani, na tuko hapa tukiwa tuko tayari kupokea maswali ambayo mengine tumekuwa tukiulizwa kutokana na muda, wakati mwingine maswali yanakuwa mengi, lakini leo niko mimi mchungaji Calvin Stefano, lakini vile vile ni msimamizi au mwangalizi wa makanisa ya utakatifu Holiness Churches in Tanzania, lakini niko na mchungaji Ali Joseph Ali Chikawe ambaye ni mchungaji kutoka katika kanisa halisi la naye hapa kwa ajili ya kusukuma gurudumu la ufalme wa Mungu. Kazi yetu ni moja tu, ni kusaidia Watanzania, kusaidia watu walioko ulimwenguni ili waweze kujua njia ya kweli na uzima, na hatimaye tuweze kufika katika ufalme wa Mungu. Hakuna kazi yenye thamani kama hii, hakuna jambo lenye maana duniani zaidi ya jambo hili. Tumekuja duniani ili ni kama tuko safarini. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza 2:11, tuko safarini, sisi ni wasafiri na wapitaji, kwa tuko hapa safarini, ni lazima tujue njia ambayo tunaipita ili siku moja twende tukafike kule ambapo tunatakiwa kufika, na tukikosea njia, maana yake tumepotea moja kwa moja. Na kwa kuweza kupokea maswali ambayo tumeulizwa kutoka katika channels tatu, yani Holiness TV Tanzania, Pastor Ali Chikawe, lakini vile vile kutoka katika channel ya ndugu Mophat, tutapokea maswali kadha wa kadha. Karibu kwa ajili ya yale maswali kama yatakuwa karibu hapo kwa ajili ya hayo maswali ili tuweze kuyapokea. Najua tumefundisha masomo mbalimbali, tumefundisha masomo Isa na Yesu ni wawili tofauti, tumefundisha masomo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Yesu Kristo ni Mungu wawili tofauti, sio Mungu mmoja. Ingawa Qur'ani imewaambia watu wanaoiamini hiyo Qur'ani 29:46 kwamba Mungu tunayemwabudu sisi wa Kristo ndiye Mungu yule yule ambao wanamwabudu Waislamu, kitu ambacho ni uongo, kitu ambacho sio kweli. Na tuko hapa kusaidia, sio kukutukana, sio kukukashifu, sio kukudharau, sio kukudhalilisha. Ni lengo letu ni kutafuta njia ili tuweze kufika kule ambapo tunapaswa kufika. Na tumefundisha masomo mengi, na katika masomo hayo kuna maswali mengi bila shaka yameulizwa. Karibu sasa kwa ajili ya maswali kama yapo.
Asante sana ndugu watazamaji na wasikilizaji kokote mliko. Moja kwa moja kutoka kwenye chaneli ya Pastor Ali Chikawe, channel ya Holiness TV pamoja na ndugu Mophat ambao mnatusikiliza sasa na wale ambao mtakuja kutusikiliza baadaye. Tuna maswali kadhaa bila kupoteza muda, lakini tutaanza kudili na ndugu huyo anaitwa Al Yakdhan 5206. Kwanza tuseme tu huyu ndugu amekuwa ni mfuatiliaji wa kudumu, mfuatiliaji wa muda mrefu sana.
Yes. Hongera sana.
Amekuwa akitufuatilia kwa muda sana na ni mwanafunzi mzuri sana, mmoja wa wanafunzi ambao wanauliza na kuuliza na kuuliza tena.
Yes. Mm.
Ni bwana Laksan ambaye sisi tulimtunga kwa jina anaitwa Muhila.
Mm.
Huyu ndugu alikuwa na swali na somo lilikuwa linasema Yesu wa Biblia sio Isa wa Korani.
Ndio. Yes.
Nafikiri watumishi mlikumbuka hili somo.
Yes.
Mlifundisha somo ambalo linasema Yesu wa Biblia sio Isa wa Korani.
Isa wa Qur'an.
Hili somo.
Mm.
Akaja huyu ndugu alikuwa na comment nyingi. Nitaanza kama jinsi alivyoandika. Nitaanza na hizo za mwishoni na za mwanzoni, yaani za sasa hivi na zile za mwanzoni. Alianza kwa kusema Isa bin Mariam katika Qurani ni yule yule Yesu mwana wa Mariam katika Biblia.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Je, kweli inawezekana kuwepo watu wawili tofauti kwa bahati tu wafanane kwa kiwango hiki cha ajabu? Wote wawili mama yao anaitwa Mariam.
Sawa.
Wote wamezaliwa kwa muujiza bila baba, kwa amri ya Mwenyezi Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Sawa. Okay.
Maana yake pia Isa anataka kutuambia hadi kwenye Uislamu kuna Roho Mtakatifu. Hiyo kama mna noti hiyo.
Tuna note.
Wote walioletwa na ujumbe wa Mungu na wakapewa Injili. Anatafsiri kwamba Isa alipewa Injili, wakati huo Yesu pia alipewa Injili.
Mm. Mm.
Hiyo.
Vitu anasema huyu ndugu anaendelea kusema, anaendelea kucomment akisema anawafananisha yani Yesu na Isa wa jinsi wanavyofanana.
Ni wale wale.
Anasema kitu kingine, wote walifanya miujiza, walifufua wafu, waliponya vipofu na wenye ukoma, wote walikuwa na wanafunzi hawaliyuni, ameandika hapa hawaliyuni, sijui ni kitu gani hicho, waliowasaidia katika kazi ya kufikisha ujumbe, kwa maana ya disciples nafikiri kwa maanisha.
Okay.
Wote walitumwa kwa wana wa Israeli kuwaongoza kwenye haki. Wote kuna mjadala kuhusu kusulubiwa kwao, ambapo baadhi ya watu walizani, anamalizia hapa, ambao baadhi ya watu walizani wamesulubiwa, lakini Qur'ani inasema haikuwa hivyo.
Sasa anajijibu mwenyewe mbona sasa?
Wote walinyanyuliwa juu na Mwenyezi Mungu, na wote wawili watarudi tena mwisho wa nyakati kabla ya siku ya Kiyama. Hii ni moja ya ufananisho. Anaendelea bado hajaacha.
Haya.
Inawezekana. Je, inawezekana kweli hayo yote yakawatokea watu wawili tofauti bila kuwa mtu mmoja? Hakika Isa na Yesu ni mtu mmoja kihistoria, tofauti tu ipo katika mitazamo ya kidini. Hajamaliza, anayo mengine mengi. Sasa ili mradi nisiwamezeshe mambo mengi, hebu yajibuni kwanza mabomu hayo aliyowaletea.
Eti mabomu haya.
Maana hizo ni hoja za ndugu yetu ambaye anasema, jamani, kumbuka mada yetu ilikuwa inasema Yesu wa Biblia sio Isa wa Qur'an. Huyu ndugu ni ndugu yetu Muislamu, ndugu katika Mungu huyu, akawa amekuja kinyume na somo hili, anasema sio kweli, kwa sababu Qur'ani inatanabaisha kwamba Yesu ndiyo Isa na ametoa mifanano hapa.
Haya. Okay.
Sasa nitawaachia wachungaji kadiri watakavyoona inafaa watujibie. Kwanza atamkaribisha Pastor Ken, nafikiri baadaye atamkaribisha Pastor Ali Chikawe pia atoe mchango wake katika haya ambayo ndugu ameyasema, na tutaendelea.
Okay. Yes.
Karibu.
Sasa ninadhani katika comment yake hajauliza swali, yeye amejibu, yani yeye ametoa elimu yake anayejua yeye. Lakini nimwambie jambo, nianze na jambo la kwanza. Amesema wote wamezaliwa na mama anaitwa Mariamu. Mimi naitwa Kelvin Stefano Nicodemus. Miaka kadhaa nimefungua channel kwenye Instagram, alitokea mtu mmoja nafikiri kama sio Instagram, Twitter nyakati hizo. Alitokea mtu mmoja, na unafahamu mtandao miaka ile ulikuwa ukifungua kwa jina la mtu likiwa linafanana kila kitu, tafsiri yake inagoma, haiwezekani kufungua, lazima ubadilishe jina. Sasa kuna mtu mmoja Marekani akawa amefungua chaneli yake kwa jina hilo ikagoma. Kwa nini ikagoma? Kwa sababu jina ni lile lile, baba ni yule yule, babu ni yule yule, Calvin Stefano Nicodemus. Maana yake nini? Kufanana kwa jina sio hoja inayopima kwamba mtu ni yule yule. Kufanana kwa wazazi sio hoja inayopima kwamba mtu ni yule yule. Nilizungumza kwamba Yesu ni lugha ya Kiswahili ama tafsiri yake ni Mungu anayeokoa. Lakini neno Yesu katika lugha ya Kiarabu sio kweli kwamba anaitwa Isa. Nikasema kama katika Qur'ani hii ambayo nimeishika, kama katika Qur'ani hii katika Kiarabu maana yake imeandikwa Isa kwa mujibu wa wao wanavyosema Isa maana yake ni Yesu. Maana yake kuna Kiswahili tafsiri hapa, tafsiri ya Kiswahili ilipaswa iandikwe Yesu. Kama hawajaweka tafsiri maana yake Yesu, hawajaweka tafsiri hiyo maana yake huyu sio Yesu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ishu ya wazazi kufanana sio hoja kabisa inaweza kuthibitisha kwamba ni mtu yule yule. Jambo la pili au jambo la tatu, tunamtofautisha Yesu na Isa, Yesu wa kwenye Biblia na Isa kwenye Qur'ani kwa sababu zifuatazo. Yesu wa kwenye Biblia amefanya miujiza, amefufua wafu. Hakuna andiko lolote ndani ya Qur'ani kwamba Isa anafufua, isipokuwa Allah anahadithia. Hakuna proof kwamba Isa naye anafufua wakati huo. Sasa hebu mimi nirudie tena, nisome katika Biblia, Yesu anafufua, ni yeye mwenyewe Luka sura ya 7 mstari wa 11. Luka sura ya 7 mstari wa 11. Nitasoma maandiko machache alafu nitamkaribisha mchungaji baadaye. Luka sura ya 7 mstari wa 11 kuendelea. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Nao alipokaribia pango la mji hapo, palikutana na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Anaongea sasa mwenyewe, usilie. Akakaribia aligusa jeneza, wale waliokuwako wakalichukua wakasimama. Akasema, kijana, anaongea mwenyewe, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu kawa. Ni Yesu hapa mwenyewe anamfufua mtu. Hakuna anayehadithia kwamba Yesu alifufuaga, hakuna andiko la namna hiyo. Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 11, samahani, Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka mstari wa 44, ninasoma kwa haraka. Basi Yesu aliyakiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye pango, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Anaongea mwenyewe hapa. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anaongea mwenyewe. Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba nakushukuru. Anaongea mwenyewe, kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Ni yeye mwenyewe anasema. Hakuna andiko katika Qur'ani Isa mwenyewe anafufua, hakuna. Kwa hiyo Isa katika Qur'ani hajafufua chochote, hajafanya muujiza wowote. Hiyo ni tofauti. Jambo la jingine, Yesu wa kwenye Biblia anatangazwa dhahiri na anadhihirisha dhahiri yeye mwenyewe ni Mungu, yeye mwenyewe kwa kinywa chake ni Mungu, na mitume wake wanamtangaza ni Mungu na wanamuita Mungu, na hakatai kuitwa ni Mungu. Andiko la kwanza ambapo Yesu mwenyewe anajisema kwamba yeye ni Mungu, Yohana 13:13. Yohana 13:13, nitasoma tu kwa kichwa. Yohana 13:13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana mimi ndivyo nilivyo. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana. Neno Bwana maana yake nini? Yeremia 10:10, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia ninyi mnaniita mwalimu na Mungu, mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Na Qur'ani inathibitisha, unasomea mchungaji 39:29 Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anathibitisha kwamba Bwana maana yake ni Mungu. Allah mwenyewe anathibitisha 39:29 29,
Nasoma 39:29 Qurani juzuu ya 23 na 24 inasema hivi: Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
ndio sawa.
Je, wako sawa katika hali zao?
Sawa.
Alhamdulillah,
Allah anamshukuru Mungu, anasema alhamdulillah.
lakini wengi wao hawajui.
Wengi hawajui.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu,
Allah anasema shughulika na Bwana wako mmoja tu ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Allah anasema kumbe Bwana maana yake ni Mwenyezi Mungu. Yesu anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwaniita mwalimu maana yake na Mungu, mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Nilivyo.
Yesu anathibitisha, anajitaja mwenyewe kwamba ni Mungu hapo. Yesu je, alipoitwa Mungu alikataa? Yohana 20 mstari wa 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona unasadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Kwa kuwa umeniona umesadiki kwamba mimi ni Mungu, wana heri wale ambao hawajaniona mimi Yesu kwamba ni Mungu, alafu wakasadiki kwamba mimi ni Mungu. Tuliona hayo kwamba Yesu Kristo katika Biblia anajitambulisha ni Mungu, mitume wake wanamtambua ni Mungu. Tungeweza kusoma maandiko mengi, lakini tunajibu kwa ufupi. Lakini katika Qur'ani Allah anakataa Isa sio Mungu. Katika 1988 1988 au kama kuna andiko jingine
1988 Surati Maryam, Qurani inasema hivi: Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ndio Makafiri husema Hiyo nimeenda kwenye mwana wa Mungu na anakana. Nimezungumza habari ya mwana 9:35 Yohana, kabla Yesu anajitangaza yeye ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu na Mungu maana yake ni moja. Anajitangaza ni mwana wa Mungu, hapa anakataa, anasema Allah anakataa, anasema hamna mwana wa Mungu. Endelea.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. 90. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
Yesu anatangazwa na anajitangaza kwamba ni mwana wa Mungu katika Yohana sura ya 9 mstari wa 35 mpaka 37. Allah anasema Isa hawezi kuwa mwana wa Mungu, anapinga. Hao ni wawili tofauti.
Turudie hapa. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Yaani tukisema mwana wa Mungu, Allah anasema mbingu zinakaribia kupasuka, yaani inatokea tetemeko zito,
ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Unaona shughuli hiyo?
Kwa maana hiyo mchungaji, kwenye aya hii Yesu ni kafiri.
Unaona?
Maana hapa amesema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Wakati Yesu mwenyewe ndo naye ndo amesema mwenyewe, maana Allah anasema Yesu kafiri.
Kafiri.
Unaona shughuli
hiyo? Isa ni kafiri. Hakuna andiko linasema
Isa ni kafiri. Kwa tafsiri rahisi, labda tuende katika Sura An-Nisa, ambayo inazungumza habari kwamba wale ambao wanasema Allah anamuuliza Isa kama atakuwa nakumbuka vizuri. Anamuuliza Isa, je, wewe ndio umeambia watu wakuite Mungu?
500
5, okay, 500
113 kama sikosei.
Yes, Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa chakula, sura ya meza. Utaona Yesu anajitangaza, anasema yeye ni Mungu. Allah anakataa kwamba anakataa kwamba Yesu Isa sio Mungu. Hiyo ni dhahiri, hao ni wawili tofauti. Asiufanye moyo wake kuwa mgumu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu kwa kung'ang'ania, kwa kulazimisha kwamba Isa eti awe ndiyo Yesu. Hapana.
Hii Suratul Maida 114, sura ya meza juzuu ya 7 inasema hivi, 114. Akasema Isa bin Maria, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, tuteremshie chakula kutoka mbinguni.
Sawa.
Ili kiwe sikukuu kwa ajili ya kwa ajili ya mwanzo wetu.
Ndio.
Nao ni sisi, na wa mwisho wetu, nao ni wafuasi wetu watakaokuja baada yetu.
ndio, Sawa.
Wakasikia haya.
Sawa.
Na kiwe ishara itokayo kwako.
Ndio.
Basi turuzuku, kwani wewe ndiwe mbora wanaoruzuku.
Sawa.
Yaani Isa anaomba chakula kiteremke kwenye meza. Yesu hajawahi kuomba
Hajawahi kuomba kitu cha namna hiyo. Hebu tuendelee mstari wa 115 utaenda mpaka 116.
115 anasema Mwenyezi Mungu akasema, bila shaka mimi nitakuteremsha juu yenu, lakini miongoni mwenu atakayekataa baada ya haya, basi mimi nitamwadhibu adhabu ambayo sijamwadhibu yeyote katika walimwengu. 116 anasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi Mwenyezi Mungu, mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika, hainijuzu mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Sawa, unaona hapo katika Biblia Yesu anajitangaza yeye ni Mungu, huku Allah anapinga. Kama unaweza kuendelea kidogo.
Anasema kama ningalisema hayo bila shaka ungalijua, Unajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi sijui yaliyo nafsini mwako.
Unaona?
Hakika wewe ndio ujuae mambo ya ghaibu.
Kwa mujibu wa aya hii Allah anatuthibitishia kwamba Yesu Isa amekataa, hajawahi kusema kwamba yeye ni Mungu, amekataa kabisa. Hawa ni wawili tofauti. Na nataka nikushauri ndugu, usilazimishe akili yako kung'ang'ania unachokifahamu. Hebu fata maandiko, pima maandiko, maandiko yatakuonesha ukweli. Using'ang'anie kitu ambacho Sio kweli eti kwa sababu ulizaliwa ukakuta maana yake ndio hiyo, umekuwa umekuta maana yake ndio hiyo, unang'ang'ania maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo Isa na Yesu ni wawili tofauti kabisa kabisa. Bila shaka atakuwa nimejibu hoja yake.
Ndio.
Kama una jambo unataka kuongezea,
Kwa sababu amezungumza vitu vingi, kwa kuongezea sasa.
Ndio. Ndio.
Hebu mchungaji amesema ya kwamba Isa hajawahi kufanya muujiza, ila kuna maneno ya nukuu ya kufananisha kwamba hii inafananishwa, haifananishwe na Yesu alifanya.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na kwa nini hajawahi kufanya muujiza? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo wa kufanya muujiza wa aina yoyote. Ndio maana hata Isa hakuweza kufanya, maana miujiza hiyo kwa wao inabidi
Ndio. Sawa.
Yesu ni Mungu mwenyewe, amefanya mwenyewe. 6:35 Qurani, hata Muhammad walimwambia watu afanye miujiza na Muhammad akataka sana afanye muujiza, akamwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambiaje? 6:35.
Anasema hivi, na ikiwa ni makubwa kwako, huku kujitenga kwao, na haya unayowaambia kwa kuwa
Ndio. Na ikiwa ni makubwa kwako, huko kujitenga kwao, waambia kwa wanataka waonyeshwe,
waonyeshwe hiyo miujiza wanayoitaka.
Ndio.
Ukawa unataka sharti waonyeshwe miujiza hiyo.
Wewe Muhammad ukawa unataka uonyeshwe hiyo miujiza, Na mimi sitaki.
Na mimi sitaki. Basi kama unaweza kutafuta njia ya chini kwa chini kwenye ardhi,
Kama unaweza kutafuta njia ya chini kwa chini kwenye ardhi, sijui,
yani andaki au kwenda kutafuta miujiza hiyo,
kutafuta njia ya chini kwa chini huko chini kabisa,
Kwenda kutafuta miujiza, au unaweza kupata ngazi, ukapanda mbinguni, na kuwaletea miujiza wanayoitaka, fanya.
au unaweza kupanda ngazi ukapanda mbinguni na kuletea miujiza wanayoitaka, Fanya.
Na kama Mwenyezi Mungu angependa, bila shaka angewakusanya katika uongozi huu wa miujiza hiyo, lakini hataki.
Asante. Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo wa kufanya muujiza yoyote kwa Muhammad haukufanyika, wala kwa Isa haukufanyika. Isa ni nabii anayetajwa na Muhammad, ni mtu ambaye hajawahi kuwako Duniani.
duniani.
Hata katika vitabu vya historia vya Israeli hakuna mtu anaitwa Isa.
hayupo Isa.
Kuna vitabu 12 vya historia katika Biblia, katika taifa la Israeli hakuna mtu anaitwa Isa.
Isa.
Ila sasa huyu mwenye kujenga hoja anasema Isa atarudi na Yesu atarudi.
Atarudi.
Lakini sasa tuangalie wakirudi wanafanya kazi gani? Tumwangalie kwanza Isa akirudi anafanya nini?
Katika Lulu wal Marjani ukurasa wa 51.
Ndio.